Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Uhamiaji na Brexit ni miongoni mwa masuala yanayopewa kipaumbele katika mkutano usio rasmi wa Muungano wa Ulaya unaofanyika nchini Austria. Watoto milioni 1 zaidi huenda wakakumbwa na ukosefu wa chakula nchini Yemen kutokana na shirika la misaada la Save the Children. Gazeti moja nchini Uturuki la ajiri wafanyakazi wake wote walemavu ili kuwapa sauti ya kujieleza na kuwapa mbinu ya kukabiliana na changamoto walizonazo.
Na katika habari za michezo usiku huu tunaangazia kandanda ambapo shirikisho la kandanda duniani FIFA linachunguza madai ya kuwepo na ufisadi katika soka nchini Algeria.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Viongozi wa Muungano wa Ulaya wamekutana kwenye mkutano usio rasmi mjini Salzburg nchini Austria, na masuala ya kujitoa kwa Uingereza kwenye muungano na uhamiaji yakitarajiwa kujadiliwa zaidi katika mazungumzo hayo. Serikali yenyewe ya Austria inalipa kipaumbele zaidi suala la idadi ya watu wanaojaribu kuingia katika mwambao wake. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Huu ulikuwa mpaka wa Austria na Slovenia miaka miwili na nusu iliyopita, wakati wa kilele cha mchafuko wa uhamiaji. Mamia kwa maelfu ya wakimbizi na wahamiaji waliingia nchini humo. Bodi ya uendeshaji wa kambi ya wakimbizi iliundwa. Sasa haina watu. Kituo hiki cha kuwashughulikia wanaotafuta hifadhi hakijatumiwa kwa muda wa zaidi ya miaka miwili. Wakuu wa serikali wamejitayarisha kwa chochote kinachoweza kutokea. Mahema na ofisi hapa havijaondolewa bado, kwani idadi ya wakimbizi inaweza kuongezeka. Kiongozi wa Austria Sebastian Kurz wa chama cha wahafidhina ameibuka kuwa mmojawapo wa watu wa Ulaya wenye siasa kali za kupinga uhamiaji. Anataka kuimarisha mipaka ya nje na kuwapa mamlaka zaidi walinzi wa mpakani wa pwani za Muungano wa Ulaya.
The frontline
Nchi za mstari wa mbele za Muungano wa Ulaya zinahitaji msaada wetu, zinahitaji umoja wetu.
support, they need our solidarity, but on the other hand, they also have to accept the support and the help of the
Lakini kwa upande mwingine wanawajibika pia kukubali kuungwa mkono na kusaidiwa na Muungano wa Ulaya.
Msimamo mkali dhidi ya uhamiaji umemsaidia Bwana Kurz katika kupata kura wakati wa uchaguzi, ingawa maoni hapa juu ya wakimbizi ni ya mchanganyiko.
Maingiliano hayawezekani kamwe. Tunaingiza watu wengi sana na hawataki kuingiliana.
Wenn jemand Hilfe braucht und in
Na kama mtu anahitaji msaada na anatoka katika nchi ambako kuna vita, lazima watakuwa salama pamoja nasi.
Serikali hivi majuzi imechukua hatua ya kukata marupurupu ya wakimbizi na wageni wengineo. Hatua hiyo imeathiri mashirika kama vile kundi hili la wanawake ambalo linatoa mafunzo ya Kijerumani kwa wahamiaji. Saleha kutoka Afghanistan anasubiri kusikia kama atapewa hifadhi.
Ninaposikia habari za serikali mpya siwezi kulala usiku. Ninaamka na kusali kuomba matatizo yote haya yamalizike.
Lakini hoja zinazohusu uhamiaji zinaelekea zitaendelea kutolewa. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Korea Kaskazini imekubali kufunga vituo vyake viwili vya majaribio ya makombora baada ya mazungumzo baina ya viongozi wa Korea Kaskazini na Korea Kusini mjini Pyongyang. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un ametia saini makubaliano na rais wa Korea Kusini Moon Jae-in ya kufunga kituo kilichopo Tongchang-ri chini ya usimamizi wa wataalam. Wafuasi wa waziri mkuu wa Pakistan Nawaz Sharif amekuwa akisherehekea baada ya mahakama kuamuru afunguliwe kutoka kwa dhamana. Bwana Sharif na binti yake Mariam pamoja na mkwe wake walianza kutumikia kifungo chao cha gerezani mwezi wa Julai baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi uliohusiana na umiliki wa maghorofa ya kifahari mjini London.
Baraza la mawaziri nchini India limeidhinisha kuwa sheria kwa wale wanaotoa talaka tatu mara moja miongoni mwa ndoa za Kiislamu kuwa kosa linaloadhibiwa. Waziri wa sheria nchini humo Ravi Shankar Prasad amesema baraza la mawaziri limepitisha amri hiyo kwa sababu talaka hizo zimekuwa zikitolewa licha mahakama kuu kupiga marufuku haki ya wanaume wa Kiislamu ya kuvunja ndoa na wake zao kwa kusema tu talak mara tatu. Watoto milioni 1 zaidi huenda wakakumbwa na ukosefu wa chakula nchini Yemen. Shirika la misaada la Save the Children limeonya kuwa idadi ya watoto walio hatarini kuathirika na njaa imeongezeka na kufikia milioni 5.2. Bei za vyakula zimepanda kwa wastani wa asilimia 68 tangu mwaka 2015. Shirika hilo linasema watoto walioathirika na utapiamlo wana hatari zaidi ya kufa kutokana na magonjwa yanayoweza kuzuilika. Na huku bandari hii ya Al-Hudaida ikiwa imefungwa, bidhaa huenda zisiweze kuingia na kuwafikia waathirika. Alice Muthengi anaarifu zaidi.
Majeshi ya serikali yanayoungwa mkono na Saudi Arabia yameendelea kusonga mbele dhidi ya waasi wa Wahouthi. Mapigano ya hivi karibuni yapo kwenye viunga vya mji wa bandari wa Hodeida, ambao ndio mji muhimu wa kuwafikia watu wa Yemen. Lakini huku mapigano mapya yakizuka, yanakuja na onyo la kudhoofika kwa hali za wananchi wa taifa hili. Huyu ni Suha, amenyong'onyea kwa njaa. Ana utapiamlo uliokithiri na hivyo hawezi kula, kutembea wala kukaa. Njaa imekuwa tishio kwa watoto wa Yemen. Lakini mashirika ya misaada yanasema hatari ya njaa mbaya zaidi kuwahi kuonekana katika historia inajongea. Wanaongeza idadi ya milioni 1 juu ya raia milioni 4 wa Yemen ambao mashirika yanasema wanatishiwa na njaa.
Yemen is now the world's largest humanitarian crisis, and I think it's very important that world leaders understand how significant is the suffering here.
Yemen sasa ndio janga kubwa zaidi la kibinadamu, na nadhani ni muhimu kwa viongozi wa dunia kuelewa kuhusu jinsi gani watu wanataabika.
Saudi Arabia na washirika wake wanatuhumu waasi wa Kihouthi kwa kuingiza silaha kimagendo kutoka Iran kwa kupitia Hodeida, na wamesitisha baadhi ya shughuli katika bandari na hivyo kusababisha bei za chakula kupanda. Lakini Wahouthi na Iran wanakanusha madai hayo. Umoja wa Mataifa sasa unajaribu kusaka majadiliano ya amani baada ya mazungumzo ya Geneva kuporomoka. Balozi wa umoja huo anakwenda mjini Riyadh wiki hii kusaka suluhu ya kibinadamu. Alice Muthengi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Viongozi wa Muungano wa Ulaya wamekutana pamoja na mambo mengine, wanajadili suala la Brexit, huku serikali ya Austria ikilipa kipaumbele zaidi suala la idadi ya watu wanaojaribu kuingia katika mwambao wake. Watoto milioni 1 zaidi huenda wakakumbwa na ukosefu wa chakula nchini Yemen. Shirika la misaada la Save the Children limeonya kuwa idadi ya watoto walio hatarini kuathirika na njaa imeongezeka na kufikia milioni 5.2. Tume ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itatangaza rasmi orodha ya wagombea urais waliochujwa kwa ajili ya uchaguzi huo Disemba 23 mwaka huu, wakati wowote kuanzia sasa. Jean Pierre Bemba na Moise Katumbi hawatarajiwi kuwako katika orodha hiyo. Kuna watu zaidi ya 20 waliojiandikisha katika tume hiyo yenye jukumu la kuangalia uchaguzi katika moja ya nchi kubwa zaidi barani Afrika na iliyokumbwa na misukosuko ya kisiasa. Na sasa basi tunaungana na Mobhare Matinyi, mchambuzi wa masuala ya Afrika akiwa mjini Kinshasa. Karibu sana Mobhare, karibu karibu. Tume ya uchaguzi mpaka sasa hivi haijatangaza rasmi, inasubiri nini?
Ni ratiba tu kwamba wanapaswa kutangaza tarehe 19 na bado tarehe 19 haijaisha. Wanatarajia kwamba watatoa majina hayo katika tovuti yao, na kesho asubuhi watu watakapoamka watakuta majina ya wagombea urais waliopitishwa.
Kwa hiyo bila shaka usiku huu wa manane, sio ndo itatangazwa?
Wamesema hivyo kwamba watu watarajie kwamba itatangazwa usiku na asubuhi watu watakuta majina tayari yakiwa kwenye tovuti.
Majina yanayovuma sana hasa upande wa upinzani ni Felix Tshisekedi na Vital Kamerhe. Nini nafasi yao au nguvu katika uchaguzi huu unaotarajiwa Disemba?
Katika uchaguzi huu unaokuja wana nafasi kubwa kuliko wapinzani wengine, lakini nafasi zao kwa kweli haziwezi kumtisha mgombea wa kundi la chama tawala, kwa sababu Vital Kamerhe ambaye mwaka 2011 alishika nafasi ya tatu anaonekana kuwa na umaarufu nyumbani kwao katika jimbo la Kivu ya Kusini peke yake. Tshisekedi ni maarufu katika nchi hii kwa sababu ya jina la baba yake, lakini yeye mwenyewe hana mvuto mkubwa, hana umaarufu. Huyu ni mtu ambaye hajawahi kufanya kazi yoyote ya ofisi wala kuwa kiongozi wa aina yoyote mahali popote.
Labda wakiamua kuungana pamoja, samahani hapo, kwa mfano wakiamua kuungana pamoja wakamchagua mgombea mmoja, wanaweza wakawa na nafasi.
Kwa hiyo umaarufu wake itaongeza kidogo, lakini bado itakuwa haitoshi. Na hii ni kwa sababu wao wana maeneo madogo. Kwa mfano, Tshisekedi ana eneo la majimbo ya Kasai kusini mwa Kongo, ukiongeza na jimbo la Kivu Kusini ambalo limegawanyika. Wengine wanamuunga mkono Shadary, walikuwa hapa Kinshasa siku chache zilizopita wakimshangilia Shadary, bado hawataweza kuitikisa Kongo nzima. Kuna upande wa kaskazini, magharibi, katikati na sehemu kubwa ya mashariki ambako Shadary ana umaarufu kwa sababu anatoka katika jamii ya Wakongo wanaozungumza Kiswahili ambao ni 60% ya wapiga kura. Kwa hiyo wakiungana wataongeza nguvu, lakini haielekei kwamba zitaweza kumtikisa mgombea wa chama tawala.
Kwa hiyo kutokana na uchambuzi wako, Emmanuel Ramazani Shadary ana nafasi kubwa na anapokelewa zaidi, anakubalika zaidi, sio? Ndio unachosema?
Ndio ninachosema kwamba kwa hali ya sasa, baada ya Moise Katumbi kuwa nje pamoja na Jean Pierre Bemba kuwa nje, Shadary ndiye anaonekana kuwa na nafasi kubwa kwa sababu anatoka katika kundi la chama tawala ambalo limejiunga na vyama vingine na kuunda kundi wanaloita Common Front for Congo. Hili ni kundi lenye wanasiasa na vyama vingi vilivyotapakaa katika nchi nzima, na ndio kundi lenye fedha za kutosha za kuendesha kampeni za uchaguzi. Lakini pia watu wote ambao wanamuunga mkono Rais Kabila watahamishia juhudi zao kwake, ikiwa ni pamoja na wapiga kura. Kwa hiyo kutokana na hali ilivyo, baada ya watu wawili hatari kuondolewa, Shadary anabaki kimsingi na bahati hiyo kwamba hana mtu wa kumtisha.
Kwa hiyo hapo umetaja hao watu hatari, na hisi unamaanisha Jean Pierre Bemba na Moise Katumbi. Huenda ndo sababu nguvu nyingi zikatumika ili kuwazuia, sio? Kwa sababu walikuwa ni tishio.
Sidhani kama zilitumika nguvu nyingi sana, hawa walikutwa tu na matatizo ya kisheria. Jean Pierre Bemba ana matatizo ya kisheria na mahakama ya kimataifa ya jinai iliyoko Uholanzi, kwamba alipatikana na hatia ya kuhonga mashahidi. Moise Katumbi ana kesi aliyohukumiwa toka mwaka juzi, kifungo cha miaka 3, hajaja nchini kukitumikia kifungo, lakini ana kesi zingine tatu zinazomsumbua. Kuna kugushi pasi ya kusafiria, ana madai kwamba alikodisha askari wa kushambulia nchi yake, na tatizo lake la uraia ambalo linamfuta kwenye sifa. Kwa hiyo ni matatizo yao wenyewe yamewaharibia kimsingi.
Shukran sana. Huyo ni mchambuzi wa masuala ya Afrika akiwa mjini Kinshasa, Mobhare Matinyi. Mamilioni ya watu ulimwenguni kote wana ulemavu mmoja au mwingine, na licha ya mabadiliko makubwa hivi karibuni katika mitazamo, wengi bado wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kupata ajira. Shirika moja la gazeti linalenga kuleta mabadiliko katika suala hili. Gazeti hilo liko mji wa Izmir nchini Uturuki na wafanyakazi wote ni walemavu. Linawapa sauti ya kujieleza na mbinu ya kukabiliana na changamoto za kila siku wanazokabiliana nazo.
Benim görme engelli olmam arkadaşımın otomatik engelli olmasından değil.
Haijalishi kwamba siwezi kuona na rafiki yangu hawezi kutembea. Tumetoka jora moja.
Aynı ağacın meyveleriyiz aslında.
Hawezi kutembea na siwezi kuona.
O yürüyemiyor, bense göremiyorum.
Kuna siku ambazo mimi ni miguu yake na mengine yeye ni macho yangu.
Gün geliyor ben ona ayak oluyorum, gün geliyor bana göz oluyor.
Levent na Ayan hufanya kazi katika gazeti la Kituruki linalotoa taarifa kwa wale ambao maisha yao yameathiriwa na ulemavu. Kila mtu anayefanya kazi katika gazeti hili ana ulemavu.
Sauti ya Vijana au Genç Oluşumundan Sonra huuzwa mitaani na watu waliojitolea. Hata hivyo, gazeti hili sasa halina fedha za kuendeleza shughuli za kawaida. Levent alipoteza uwezo wa kuona akiwa na umri wa miaka 20. Mwandishi habari mwenzake huandamana naye kukusanya taarifa. Ananakili na kumchukulia picha.
O zaman körüm. Benim evde kapandığımı
Ningekuwa nakaa bure nyumbani ikiwa gazeti hili halikuwepo.
genç oluşum olmasın, yani dernekler olmasın.
Ikiwa hatungekuwa na mashirika ya kushughulikia walemavu, basi ningekuwa kipofu tu.
Gazetemiz ben körüm o zaman.
Ayan Guzel hupata shida kwenda nje kukusanya taarifa.
Ne bileyim ben diyorum ya, aynı ailem gibi oldu.
Shirika hili ni kama familia kwangu.
Mesela Levent Bey gidiyor bir iki haber yapıyor, geliyor.
Levent hukusanya taarifa na kisha tunaandika na kutafuta picha pamoja.
Onunla uğraş, onu yaz, fotoğraflarını at, yap.
Kuna watu karibu milioni 5 wanaoishi na ulemavu nchini Uturuki. Fursa za ajira na kupata fursa hizi ni changamoto kubwa.
Bir engelli evine ekmeğini götürebiliyorsa, aslında sevincimiz, çığlığımız,
Ni jambo muhimu sana kwa mtu mwenye ulemavu kupata riziki na kuwa na uwezo wa kusema, nina kazi ya kwenda asubuhi.
insanların haberlerini yayınlarken haberlerini sevinç.
Gazeti hili ni furaha yetu na sauti yetu. Tunafurahi tunapochapisha hadithi njema.
Ama böyle hüzünlü şeyleri yayınladığımızda, duygusal şeyleri yayınladığımızda çığlığımız acaba duyarlar mı?
Habari za kusikitisha ni kilio chetu cha huzuni. Tunashangaa kama kuna yeyote anayesikiliza.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, michuano ya klabu bingwa Ulaya unaendelea hii leo na mechi za makundi, na sasa ni wakati wa kundi E hadi H kuonyesha umahiri wao. Real Madrid wataanza kampeni ya kutetea taji lao. Beryl Wambani atakuwa hapa na hayo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Tukianza na kandanda, FIFA inachunguza madai ya kuwepo na ufisadi katika kandanda nchini Algeria. Uchunguzi wa miaka mitatu wa BBC umegundua kuwepo kwa hali hiyo katika kiwango cha juu. Watu wanaopanga matokeo, waamuzi, viongozi wa vilabu, wachezaji wa zamani na mwanachama wa zamani wa chama cha soka cha Algeria wameiambia BBC idhaa ya Kiarabu kuwa rushwa inatumika kupanga mechi kila wiki katika awamu ya pili ya ligi ya kila msimu. Dina Gahamanyi anasimulia taarifa hii.
Misimu mitatu BBC idhaa ya Kiarabu imekuwa ikizungumza na wachezaji, waamuzi, viongozi wa vilabu, wanachama wa zamani wa chama cha soka cha Algeria na watu wawili wanaopanga matokeo nchini Algeria. Haya ni maelezo ya kila siku kuhusu jinsi rushwa inavyotumika katika madaraja mawili ya juu ya ligi nchini Algeria. Huu ni ushuhuda wao. Tumeficha utambulisho wa timu na watu waliotufichulia ili kulinda usalama wao.
Utaratibu wote huanzia mwezi Februari, wakati vita vya kuepuka kushushwa daraja vinapoanza, kabla ya mwisho wa msimu. Katika kila ngazi kuna watu wanajaribu kupanga matokeo ya kila timu. Mimi hupanga matokeo na nina mawasiliano na timu fulani na waamuzi ambao wanaweza kuwahitaji. Huwezi daima kufanya kila timu ishinde, lakini unaweza kufanya mmoja wao kupoteza mechi. Tunaangalia matokeo kuanzia Ijumaa. Simu huanza kupigwa kutoka kwa timu nyingine wanaotaka kuzungumza na marais wa vilabu na waamuzi ninaofahamiana nao. Watu wengine wanaopanga matokeo hushirikiana moja kwa moja na wachezaji. Mtu anataka mimi nijadiliane na timu iliyo na pointi nyingi ili ipoteze mechi ili timu yao iepuke kushuka daraja. Mara zote sisi hukutana sehemu za mafichoni kwani tunajulikana sana. Kwa hiyo tunakutana katika migahawa midogo nje kidogo ya mji. Mpango unaendelea na sasa nitawasiliana na wahusika ambao ni washirika wangu. Bei ni kama dola 68,000 za Marekani ambazo hutolewa baada ya ushindi. Penalti tu katika daraja la kwanza itagharimu dola 17,000 na huenda isitokee, na utaratibu huu upo hadi katika ligi za vijana.
Nilijaribu kuepuka kwa miaka mingi, lakini sikuwa na matumaini kwenye kazi yangu. Mtazamo wangu sasa ni wazi kuhusika katika ufisadi. Ni kama sehemu ya jukumu langu kama mwamuzi. Sipati fursa sawa kama sikubali kuhusika. Na kwa kweli ninapata shida kuikimu familia yangu kutokana na mshahara wangu pekee.
Sasa ninakwenda kuchukua pesa kutoka kwa aliyetaka kupangiwa mechi. Nitaiweka hadi pale watakapoona matokeo kesho wakati wa mechi. Ikishindikana, basi nitazirudisha fedha zote.
Timu yangu ina matokeo mazuri. Ninaweza kupoteza pointi chache na bado nitakuwa katika nafasi bora mwishoni mwa msimu.
Siwezi kumudu kupoteza mechi. Ninataka kuwania nafasi katika bunge. Msimu huu utakapokwisha. Hii ni sehemu ya kampeni yangu.
Msemaji wa shirikisho la soka duniani FIFA ameiambia BBC kuwa kuna sera kali dhidi ya kupanga mechi na wanachunguza madai hayo na kukusanya taarifa za ziada kufuatia matokeo ya uchunguzi wetu. Kheireddine Kechi, rais wa shirikisho la soka la Algeria FAF, ameambia BBC kwamba kuisafisha sekta ya kandanda ni mojawapo ya vipaumbele vya timu ya usimamizi wa sasa. Wameongezea kuwa ni wajibu wa FAF kuchunguza uhalali wa madai yaliyofanywa na watu hao wasiotaka kutambuliwa. Dina Gahamanyi, BBC.
Tukisalia katika kandanda, michuano ya klabu bingwa Ulaya inaendelea hii leo na mechi za makundi. Ajax walianza mchezo saa 1 iliyopita dhidi ya AEK Athens na matokeo hadi sasa Ajax wanaongoza kwa bao 1. Na mechi nyingine ni ile ya Shakhtar Donetsk dhidi ya Hoffenheim. Hoffenheim wanaongoza kwa magoli 2-1. Mechi zingine zitachezwa kuanzia saa 4 usiku. Real Madrid wataanza kampeni ya kutetea taji lao wakiwa dimbani Bernabeu dhidi ya Roma. Real wameshinda taji hili mara 3 mfululizo, lakini wapinzani wao Roma walifika nusu fainali msimu uliopita. Mabingwa watetezi wa ligi ya England Manchester City watawakaribisha Lyon katika uwanja wa Etihad. Manchester City wataongozwa hii leo na meneja wa muda Mikel Arteta, kwani meneja wao Pep Guardiola anatumikia adhabu aliyopata kwenye mechi ya robo fainali dhidi ya Liverpool msimu uliopita. Mechi zingine zinazochezwa usiku huu ni kama unavyoona hapo. Mechi hizi ni za makundi E hadi H. Manchester United watakuwa wageni wa Young Boys nchini Uswizi, huku Benfica wakiminyana na Bayern Munich na Viktoria Plzen wakipambana na CSKA Moscow. Mkurugenzi mtendaji wa Arsenal Ivan Gazidis ameiacha kazi yake katika klabu hiyo na kujiunga na klabu ya AC Milan katika wadhifa huo huo. Gazidis amesema uamuzi wake wa kuondoka Arsenal baada ya miaka 10 ni uamuzi mgumu zaidi kuwahi kufanya maishani mwake. Anatarajiwa kuanza kazi yake mpya kama mkurugenzi mtendaji wa AC Milan tarehe 31 mwezi Oktoba. Gazidis mwenye miaka 53 alisaidia kumwajiri Unai Emery mwezi Mei ili kumrithi Arsene Wenger. Ni hayo tu Zuhura katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo za michezo. Na habari tulizozipata sasa hivi kutoka kwa mwandishi wetu wa DRC zinasema tayari tume ya uchaguzi imetangaza rasmi orodha ya wagombea wa urais 21 kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi Disemba. Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu soka. Kama shabiki wa michezo, tuhuma kama za kupanga matokeo zinaathiri vipi imani ya kupenda na kuamini matokeo ya michezo mbalimbali? Tunaanza naye basi katika ukurasa wetu wa Facebook. Joseph Jila wa Mwanza anasema sitaweza kuiamini hata kama timu imeshinda kwa uhalali. Nchi nyingi za Kiafrika ligi zao ni za magumashi. Khamis Mangati Nyonyo wa Dodoma anasema kwa kweli kupanga matokeo inaathiri sana mashabiki, inavunja moyo na inaonyesha tu haki haipewi kipaumbele ndani ya mchezo. Na David Sechenga wa Tanga, inaufanya mchezo wa soko kutopiga hatua kwa sababu mambo kama hayo hufanywa ndani ya nchi na timu ikitoka nje nchi haiwezi kufanya vizuri. Nawe basi pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Usikose kuungana nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.